Atadhihirisha kwamba ni yeye peke yake ndiye nabii mkuu peke yake, ambaye ni Yesu peke yake, hakuna mwingine. Unaweza kudanganya upendavyo, lakini wewe sio nabii mkuu, ni Yesu peke yake, hakuna mwingine, hakuna. Wengi wanajisifu na kujiinua na kutaka kuonyesha wana pesa. Ndugu zangu, pesa zipo kwa wale wenye imani, pesa zipo, pesa zipo. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Injili hii tumekabidhiwa na tumekabidhiwa kila mtu kwa maana yake na kwa kazi yake na kwa malipo yake. Kila mtu ana malipo yule aliyekabidhiwa kazi hii. Hakuna ambaye atamtegemea mwingine. Lazima baraka zipo zinashukaga kutoka hapa. Ati jamani, baraka zinatoka huko hapa, baraka zinashuka kutoka hapa, hazitoki huko. Baraka zinakuja zinaamuriwa kutoka juu mbinguni, na hizo zitakufuata tu, hazipitiki katiti useme kwamba kuna mtu amesimama pale azuie, au maji ya chai. Zikija zinakuja tu kama mvua, zitakuangukia wewe. Mgeukie mwenzako mwambie, usimtegemee mwanadamu, mtegemee Mungu, maana zitaanguka kutoka juu. Amen. Wangapi wanaamini kwamba mana zitaanguka kutoka juu? Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, Biblia inakataa mashindano na kupingana na kazi ya Mungu na kupingana na watumishi wake. Wale walioshindana na Musa hawakufanikiwa, na wote walioshindana na watumishi wa Mungu hawakufanikiwa. Kwa hiyo kazi ya Bwana itaendelea mbele. Wangapi katika Petro wa kwanza 4:7. Petro wa kwanza Biblia inasema hivi 4:7, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Ndugu zangu, mwisho wa mambo yote umekaribia. Yaani mwisho wa mambo yote, mambo yote umekaribia. Mtume Petro alitabiri siku nyingi, akasema umekaribia, na anasema basi iweni na akili. Sawa ndugu zangu, hapa tena katika kujisifu anasema hivi katika Timotheo, kuna kipengele ambacho nataka kukuta mstari ule ambao kuna Yane na Yambri. Anasema hivi, walivyopingana na Musa vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli, ni watu walioharibika akili zao. Sawa. Unajua, unapomkosea Mungu akili zako zinaharibika. Unapomkosea Mungu, unapokuwa na mambo kama haya, usaliti, kiburi, kujivuna, haya yote yanaharibu akili zako. Akili zako zinaharibiwa na yale maovu ambayo umechagua. Lakini Biblia inatuonya kwamba katika mambo haya, kwa sababu mwisho umekaribia, Pia tutapendana, tutakuwa tunapendana watu wa Mungu. Kubwa sana, siku ya mwisho Biblia inasema upendo wa wengi utapungua. Na Biblia inasema hivi, kama tukiwa na upendo, upendo utakaokuwa nao wewe wa kupendana na ndugu zako na ndugu yako utafanya hivi. Leo nataka nitoe mfano. Nataka kuomba binti mmoja na kanga, mama mmoja, leta kanga, alafu nipe hicho kiti nani, leta. Njoo mama, wewe njoo, weka, alafu kaa. Haya, mama mwingine akuazime kanga yake moja. Njoo hapa mama mchungaji, alafu pe hiyo. Tumia hizi kanga. Na hiyo sasa funika sasa huku kabisa. Haya. Sasa huyu mtu hapa yupo ama hayupo? Yupo. Kiswahili kizuri tumefanya nini? Amefunikwa, yupo lakini tumemfunika. Sasa Biblia imesema wewe ukiwa na upendo ndio hivi utafunikwa. Yaani maana yake huyu madhambi zake zimefunikwa. Yaani zimefunikwa. Alafu ina maana kwamba yaani kabisa katika tafsiri nzuri hakuna mwanadamu mwenye haki ya kuweza kuhukumu mwenzake. Ndio sababu Biblia inatuonya sana kwamba lazima kuwa na upendo, lazima, ili madhambi yako yafunikwe. Unaweza uelewe usielewe, lakini Kiswahili kizuri umeelewa. Kama inakutatanisha hapa ni Kiswahili, tunataka Kiswahili uelewe. Na ndio sababu nikaweka ishara hii hapa. Maana wewe unahukumu sana wenzako. Unahukumu sana wenzako. Lakini Biblia inasema kitu kimoja tu kitakachokusaidia kama una upendo, hayo madhambi yako yatafunikwa, hayataonekana. Atakayetaka kuyaona hatayaona. Hatayaona. Sasa Petro anasema upendo, jamani, iweni na upendo jamani, maana upendo hufunika wingi wa dhambi. Wingi. Kiswahili cho wingi, si mnaelewa? Kwa hiyo siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Na sasa ndio wingi wa dhambi utaanza kuonekana. Haya. Haya. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kikubwa sana hapa ni upendo kwa kila Mkristo. Kila Mkristo aangalie upendo na amsihi Mungu ili aweze kumpa upendo. Upendo utakusaidia kusahau hata ndugu yako akikukosea, unasahau, unasamehe, unapenda, huna uchungu, huna wivu, maana una upendo. Mwenzako kavaa gauni lake zuri, unasema umependeza sana mama. Unamwambia mwenzako. Lakini unaweza kuona hapa hapa katikati ya jamii zetu, mtu kavaa vizuri, anasema siku hizi anaringa. Sasa ni kiatu tu hicho alichonunua juzi. Jamani.
Aha, unakuja unaenda huko, unakuja tu unasema, hebu nipe simu, nipe simu. Kaa hapa. Halo, si unajua yale mambo bwana tulikuwa tunazungumza, kwa kweli mambo hayo nadhani nitakuja bwana kesho kutwa, eh? Sawa eh? Nisubiri. Yaani maana yake huyu, yani hata usiwasiliane naye kwa macho wala asikusalimie wala usimsalimie. Hayo ndio mambo yanayoendelea siku hizi. Yapo tena yamejaa. Sasa ili tu usimsalimie, badala ya kumwambia ndugu yangu, Bwana asifiwe sana, nilisikia umenunua gari, ni kweli? Mungu akubariki ndugu yangu. Ndivyo inavyotakiwa, na kwa upendo huo utafunika madhambi yako yote. Kabisa. Utakuwa mtu wa maana na Mungu atakubariki. Tusimame nyumbani ukiwa na amani na furaha, na leo utakuta muujiza utakaporudi nyumbani. Wangapi wanapenda kuonana na muujiza wakirudi nyumbani? Haleluya. Haya, inua mikono yako juu tuombe. Kwa mtu yeyote mgonjwa, kwa mtu yeyote mwenye hitaji lolote, kwa ajili ya familia na kwa ajili ya rafiki, jirani, ndugu, Mungu atafanya leo. Na ndiyo kazi yake. Mungu anapenda kufanya ili umtukuze yeye. Sema amen. Tuombe. Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe umemtoa mwanao pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na sisi tumekuja katika ibada hii tukiamini tutaonana na wewe, kwa sababu hapa Bwana umesema walipo wawili watatu kwa jina lako, na wewe utakuwepo. Bwana utakuwepo na umekuwepo na utaendelea kuwepo. Tunakutukuza Bwana, tunasema asante, jina lako libarikiwe sasa na hata milele. Ee Mungu, bariki watu wako, bariki mkutano huu, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Bwana, asitoke mtu hapa na hitaji lolote, bali Bwana kutana na mahitaji yote. Tunakemea magonjwa, tunakemea kupungukiwa, tunakemea umaskini, tunakemea.